Ninaona leo nimekutana mpinzani ngumi ya juu wa nini? Anashika mwanzo mwisho. Chichi Mawe ngumi ya juu ni ndizi moja, anashika na kumbatia kama dada bwana. Mimi ndio maana nilimwambia kitambo Kinondoni hamna mabondia. Kinondoni kuna mashosti tu. Yani oa songee sana kwa sababu ngumi yenyewe ya juu, naweza nikamlaza hapa hapa. Nimeshinda kihalali tu.
Wewe umeliona?
Basi umeona nimeshinda kihalali kabisa. Chichi Mawe mimi namuita mwimba tarabu. Khadija Kopa. Kwanza si mimi simuiti Chichi. Sisi kwetu tunamuita Chuchu Ansi. Ah, Mkongo lakini ngumi ya juu.
Ajui.
Kwani Ukongo ndo nini?
Ajui, ndio maana akitoka nje watu wanakuja kumpigia ndani humo.
Ukongo sio uwezo. Huu ni Chuchu Ansi. Chuchu Ansi ngumi ya juu.
Sema ukweli, mimi hapa ni mpinzani mkubwa sana wa mabondia wa Manzese. Sawa bwana. Alafu watoto wa Manzese kiasi kuna wapiga. Sasa hivi wanachokifanya hawapigani na mimi. Wananishika shika vurugu, mara vichwa. Sasa hivi naomba hivi promoter Simunye, kwa sababu sasa hivi na mpango wa kuhamia Manzese. Sasa hivi nataka nihamie Manzese ujue. Kwa hiyo nitakuwa mshikaji wao. Kwa hiyo sasa hivi promoter nitafutia mabondia wa nje. Kwa Manzese sitaki kupigana nao tena kwa sababu ishakuwa beef. Ah, hamna. Ndio umeonaje pale? Kwa sababu ananipiga kichwa, anakumbatia. Mimi nani anakuwa anakumbatia mwenzake? Mpaka anajikataa hivi ananivuta. Hawaniwezi, sema nini? Mimi nitahamia kwafu nitakuwa mshikaji wao. Eh, hawaniwezi mwanangu. Eh, haya kazi kazi. Sasa hivi Watanzania bwana nawaambia kabisa kwamba mapromota waniletee mapambano ya mabondia wa nje na mikanda. Sasa hivi mapigana watoto wa Manzese na wapiga mpaka sasa hivi wanatafutia mbinu ya kunikombatia na kunichezea nani. Kwa hiyo sasa hivi nahamia Manzese nitakuwa mshikaji wao. Yaani sijali. Bifu ishaisha. Eh, kazi kazi.